Kuhusu Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye kwa hivi sasa ni mjumbe wa Westlands kule Nairobi, ni kijana wetu, tunampenda maana yale anayofanya Nairobi sisi kama wananchi wa Kenya tunayaona, na sasa anahitaji kuwa gavana wa jimbo hili la Bungoma. Amejenga pale Wanangali, ameajiri vijana, amejenga Hunters, ameajiri vijana. Sasa hivi yuko pale Kibabii Tuti Marakaru anajenga pale soko na ameajiri pale wamama na vijana wako mahali pale. Ukienda pale hutapata kwamba mtu wa kaunti nyingine ndiye anayezungumza pale, Kibukusu ndio kiko pale. So kumaanisha yeye pia katika kinyang'anyiro na ameanza kushughulika mapema kutafuta vile anaweza pata kura. Lakini mimi upande wangu naona kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi ni mtu ambaye kidogo akipewa hii kiti cha ugavana katika jimbo hili la Bungoma, wananchi wa taifa la Kenya na wakaaji wa Bungoma, makabila zote, kidogo tutakuwa na change katika Bungoma hii, maana kazi yenye amefanya kule Westlands nadhani ataleta hapa na atafanya zaidi. Na already tuna vitu hapa ambavyo vijana wanajivunia, na saa hii si ya kwamba tutaongojea kesho, vijana wanataka kazi ionekane mapema. So si ya kwamba ni mtu utafanyia mifuano mifuano, hapana. Ni mtu ambaye akiingia Bungoma itabadilika, atatengeneza Bungoma ikuwe kama city, si misemo tu ya kwamba Bungoma ikuwe city, itakuwa city nzuri sana. Na mheshimiwa Wangamati yeye amefanya pati yake, tuliiona na imekuwa ni barabara tunayo, scholarship amefanya. Sisi tunamuombea tu, kama mmoja wao atapita atakuwa gavana wa jimbo la Bungoma.